Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wakandarasi mnapowauliza wanasema malipo hatujapewa, ila certificate tumeshapeleka. Tunaomba utupe majibu. Certificate hizo kweli zimekwama na kwa nini zimekwama? Wewe kama serikali tunaomba tupate majibu ili hawa wananchi watuelewe. Kharumwa oye! Mheshimiwa, baada ya kuyasema haya nakukaribisha sana Nyang'hwale.
Leo hapa tutajuana, hapa tutaonana wabaya. Ndugu zangu, kama noma na iwe noma. Jukumu la serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanapata maji, na utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Leo serikali hii ya awamu ya 5 imeleta fedha zaidi ya bilioni 8. Ni jambo la ajabu sana eti kusema kwamba fedha hazijaletwa, haiwezekani. Leo ziletwa bilioni 8, hata sehemu ile ya chanzo wananchi ambapo maji yanatoka leo pia hawana maji. Mheshimiwa mbunge, leo utanisamehe, kweli nimefunga, lakini ndugu zangu, leo mimi naondoka na mtu mzima mzima. Mimi kabla sijaja Nyang'hwale nilimuagiza naibu katibu mkuu aje hapa Nyang'hwale ili aje kusafisha njia. Alipokuja akaenda hadi kwenye chanzo, akakagua kazi zote zilizofanywa, akawaambia, mnawezaje kuleta maji Kharumwa ilhali hata pampu hakuna? Mnawezaje kuleta maji Kharumwa ilhali kule kwenye chanzo chenyewe kazi za kufukia mabomba mpaka leo bado? Hivi unaweza ukanunua antena kabla ya kuwa na TV? Ndio hao watu ndio wanavyofanya. Lakini ukiwauliza wanakwambia kwamba tunaagiza mabomba yatakuja. Sasa swali dogo tu, yale mabomba ambayo mmeyanunua mbona bado hamjayafukia? Kwa hiyo hapa kuna hadithi nyingi sana ndugu zangu. Mimi sitaki kusema maneno mengi sana, mwisho wa siku hadithi zishapigwa sana. Ameshakuja viongozi wengi, lakini sisi hapa tumekuja kuchukua hatua. Moja, tumeagiza mkandarasi ambaye anaitwa PET, ambaye anatekeleza mradi kwenye chanzo, ambaye anawaumiza wananchi mpaka sasa hawana maji. Tumeagiza akamatwe na mleteni hapa wamuone.
Nipe vitu watu waone raha eh.
Usisahau kusubscribe, like na comment.